Now on to the next one, Janjaro amestep in kwenye refresh ya Wasafi TV baada ya muda mrefu. You know, we missed you boy, but anyways, we good. Sasa baada ya kuachana na Irene Uwoya ambaye alikuwa ni mke wake, right now unajua yupo kwenye mapenzi deep ambayo yuko so committed, mrembo mmoja hivi kutoka Arusha, lakini hivi juzi kati pia amemvisha pete ya uchumba. Kwa hivyo manake ndoa ipo hivi karibuni au?
Baba mjini pia huonekani, umekuwa adimu sana. Watu wanasema umehamia Arusha, japokuwa Arusha ndo nyumbani, ila ndo muda wote unapatikana huko. Nini siri ya wewe kuendelea kumaintain au kuonekana mara nyingi ukiwa Arusha?
Arusha ni nyumbani, Arusha na familia, Arusha na mpenzi na mchumba. Kwa hiyo nikipata siku za free kama hapa Dar sina majukumu mengi, basi naenda kujumuika na familia. Mimi najua ni mtu wa familia, familia sana. Yeah.
Baby mama unaishi naye kumbe mjengo mmoja.
Akiwa Dar, ila tukiwa Arusha pia inshallah. Naam.
Hivi nilichokijua mimi ni kwamba huyu hujafunga naye ndoa, si ndio?
Yeah.
Unasubiri nini baba? Mbona kama unazini?
Amna, nakamilisha soon tu. Ka process ishaanza, engagement tayari ya uchumba. Kwa hiyo yeah, taratibu. Yeah.
Tegemee ndoa.
Inshallah.
Walimwengu wanasema haujakoma.
Hapana, walimwengu ni watu ambao wanatizama vitu katika macho tofauti tofauti. Huwezi kuendelea kama unakuwa unatizama ya walimwengu. Walimwengu ni walimwengu, wapo tu.
Ila sasa tukija kwenye upande wa muziki wako, by the way, mashabiki wengi wanadai kwamba sasa hivi vile upo kwenye mapenzi unaonekana kama kwenye muziki au chukuli serious, na inasemekana ni kutokana na mpenzi wako kuwa na mkwanja mwingi sana. Lakini pia on top of that, mashabiki zako wamekumiss kwenye upande wa rap. Siku hizi unaonekana kuimba sana rap. Vipi, tumeacha au ndo vile tena wanavyosema hip hop hailipi kama anavyosema babako Madee?
Mimi ni shabiki wa muziki mzuri, sio kwamba nilikuwa nafanya muziki mbaya, hapana. Ila mabadiliko sometimes, pia kutanua wigo wa biashara, kutengeneza mashabiki wapya. Kwa sababu mimi naamini mtu akiwa shabiki yako hawezi kukuacha kwa sababu ngoma hii huja rap, ngoma hii umerap. Kwa hiyo ni kukuza tu biashara, kutanua ugali. Kwa hiyo hizo pia ngoma ambazo wao wanazitaka, sio za rap za nini, zipo. Kwa hiyo zitakuja. Na pia mwaka huu nadhani nitaachia EP yangu ambayo itakuwa imeshirikisha wasanii wa kike tu. Kwa hiyo ndo niko katika hatua za mwisho mwisho za kuandaa.
Itakuwa na ngoma ngapi?
Nadhani sita.
Huko tutaona sasa zile rap kutoka Arusha, zile rap za mtoto wa Arusha, au tutaona bebe bebes, na kupenda na kupenda, bwana usiniache, moyo unatikisika na vitu vingine kama hivyo, au inakuwaje?
Nadhani mtapata flavor zote kwa sababu nitajaribu kufanya muziki ya tofauti tofauti, niguse kila utamu ni uonje. Kwa hiyo nitawaonjesha kila aina ya ladha. Yeah.
Lakini ukweli wa mambo ukoje? Wewe mwenyewe pia ukiona soko jinsi lilivyo, ni kweli unalazimika kubaki kwenye ule mstari ule ule au umejikuta ukiama kwa ajili ya biashara?
Ni kwa ajili ya biashara, lakini pia sio kwamba hiyo muziki sio biashara. Ni biashara pia, lakini inategemeana unaifanya katika njia gani. Biashara yote ni vile tu utaweza kuibrand, kuifanya ionekane biashara kubwa. Kwa hiyo nadhani upande huku nimejipata vizuri sana pia. Yeah.
Na huko ndiko ambako hata Daddy Madee anapapenda sana. Alishai kuthubutu kusema hip hop haiuzi, na amekuweka hapo, na naona anafurahia sana wewe kufanya hivi kuliko kufanya hip hop.
Yeah, of course. Of course, japo rap tunaipenda sana, lakini kwa mfano kuna ngoma ambazo nitazirelease hapa karibuni, nitakuwa naimba na rap, naimba na rap. Yeah.
Ishaitokea wakati umempelekea Madee ngoma ya kurap, akamwambia bwana Janja, hii achana nayo bwana. Haina mchongo hii, hebu tia ule mgomo ule ulioimba namna gani. Ishaitokea?
Isha kutokea. Kukataa ngoma rap, kupenda ngoma kuimba, ishatokea. Ishatokea. Nadhani pia ndio kitu ambacho kimefanya sana pia nikaja huku. Yeah.
Sababu Daddy anataka huko.
Anapapenda pia na mimi nimeanza kupapenda. Yeah.
Madee ni kati ya watu ambao wamekuhamisha. Watu wasitupe lawama kwako, wamtupie lawama Madee.
Nahisi inaweza ikawa hivyo.
Akikaa na mashoga.